Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa mwaka mzima kunakuwa na mzunguko wa watu wanaopata ajira katika shamba hili, na kama tulivyosikia sasa hivi kwa msimu huu ambao tumezalisha kidogo tu wameweza kuwa na watu 500 ambao wamepata ajira katika mzunguko wa uzalishaji wa shamba hili. Kuna ambao tayari tunawapa mikataba ya muda mrefu na kuna ambao wanakuja kwa mikataba ya muda mfupi. Kwa hiyo ni mchango mkubwa sana kwa wananchi wanaozunguka shamba hili, na kama tunavyoona lengo letu ni kufungua maeneo mengine kwa ajili ya uzalishaji wa mbegu za mazao mbalimbali ikiwemo hii alizeti. Tutaongeza kiwango cha uzalishaji wa mbegu za alizeti, lakini tutaongeza kiwango cha uzalishaji wa mbegu za mahindi, ufuta, mihogo na mazao yote ambayo yanakubali katika ukanda huu. Shamba hili lilikuwa dormant kwa miaka takribani 12, halikuwahi kutumika. Lakini tumeanza miaka miwili iliyopita na sasa hivi mnaona matokeo ambayo tayari tunaweza tukawa na mchango wa mbegu za kutosha, hata kama hazitoshi lakini tunaongeza. Kwa sasa hivi tunaweza tukafikisha tani takribani 70-80. Tunaendelea kufungua eneo lingine. Kwa msimu huu wa 2021 tunategemea angalau tu tukiweza vizuri, lengo letu ni kufungua hekta takriban 300 za uzalishaji wa mbegu kwenye shamba.
Alizeti hii ni aina ya rekodi. Tulipanda mwezi wa 4, tulianza kupanda tarehe 1 mpaka tarehe 5. Na kwa hapa shambani alizeti inakaa kwa zaidi ya miezi 3. Kwa kama unavyoona tulipanda mwezi wa 4 tarehe 1 mpaka tarehe 5, leo tupo mwezi wa 7. Kwa hiyo mbegu hii tunaiandaa hapa shambani na itaenda kuuzwa kwa wakulima. Na uzuri wa mbegu hii ina kiwango kikubwa cha mafuta, ni zaidi ya 51%. Kwa hiyo ukiwa na gunia la kilo 100 unaweza ukapata mafuta lita 51. Kwa hiyo ni mbegu nzuri na wakulima tunaamini wataenda kupata mafuta.
Wakala imeona kwamba ni shamba ni muhimu sana na mbegu ni kitu muhimu sana kwenye kilimo, na hatuwezi kuacha mashamba yakapotea hivi hivi, vinginevyo baadaye wananchi watakosa mbegu bora, na ukishakosa mbegu bora tena utakuwa huna mazao mazuri baada ya hapo. Kwa hivyo ndio maana wakala ikaona lazima ilifufue ile shamba, na tumefika hapa tumefarijika, tumeona mwaka huu wamevuna mahindi, tunaona alizeti hii inaenda tu vizuri, na huu ni mwaka tu wa pili wameweza kufufua vifaa vya kufanyia kazi ingawaje vilikuwa vya zamani, lakini tunaona ni mwanzo mzuri na kwamba tunawapa encouragement kwamba waendelee kufufua ili shamba liweze kuleta tija katika kilimo.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.